Mali ni Allah subhanahu wa ta'ala, humpa anemtaka katika waja wake. Tumia mali yako katika kutafuta radhi za Allah, na wala hutafilisika kwa hilo, kwa sababu umetoa sana, ukajenga misikiti, ukajenga madaris, ukawasaidia waalimu, ukawasaidia wanafunzi wanaosoma ilmu, ukawekeza katika masharii na miradi ya kheri, huwezi kula hasara wewe. Ukawasaidia wenye kuhitajia na mali yako ukawa umeitolea zaka vizuri, huwezi kuwa ni katika waliopata hasara. Na hali zote wewe utakubaliana nazo, ikiwa uko katika utajiri au katika hali ya umaskini, umepata ufukara, umefilisika, huwezi kupata hasara, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua wewe ni mtu karim, kwa sababu al-laim idha karramtahu tamarrada, ndivyo alivyo mtu laim, mtu duni, unapomkirimu huwa anafanya kiburi.